Kwa ujumla wote hawajitumi. Kipindi cha kwanza wenyewe umeona mpira jinsi ulivyochezwa. Mpira mbovu kabisa. Na wale walikuwa shakubali kabisa kuwafunga mpaka anakuja kuingia Mudasiri. Mpira unabadilika kipindi cha pili anaingia na Waziri Junior. Nadhani umeona.
Wewe unachotaka kusema kwamba ni sabu ilichelewa au wachezaji ndo?
Tatizo sio sabu, hata wachezaji wenyewe jinsi wote waliopangwa leo hawakucheza kabisa kitimu. Hawakucheza kabisa kitimu, yani ushirikiano ulikuwa mdogo, performa yao ndogo, walikuwa force kabisa kijua kabisa hapa tuko nyumbani tunataka matokeo. Tuko kwa Mkapa patoki mtu tunataka matokeo. Watoto wanacheza mpira gani yule? Nyumbani hivi je, kwao itakuwaje?
Kukosekana kwa Msuva pamoja na Samatta unadhani ni sababu ya msingi?
Hilo pengo kubwa linaonekana. Pengo kubwa sana. Nadhani umeliona pengo lile. Hatujapata bado wachezaji ambao wakisema kabisa hapa tunataka sisi matokeo. Mzize kajituma lakini hakuna chochote.
Hamna kocha hana mbinu. Unaona mng'ang'ania Faisal, Faisal anacheza nini leo? Angalia kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kile. Hamna kitu kabisa, hatujatengeneza nafasi yoyote pale. Ona tunashindwa kuwafunga hawa kila siku, tunawabeba, tunawakamata kwenye maroli hawa, tunawakamata kila siku kwenye maroli kule, wanatoroka juu wanakuja Tanzania. Unashindwa kuwafunga hao, utamfunga nani kwa mpira huu tunaocheza?
Na maana shirikisho sasa liangalie utaratibu wa kubadilisha kocha mwingine kwa maoni yako wewe.
Mimi kwangu mimi tutafute kocha mwingine ila awe mzawa, tusitafute wakocha wa nje, tutafute kocha mwingine awe mzawa, ila huyu kocha mimi sioni umuhimu wote wa kocha.
Ndo wazawa hapo kwenye benchi la ufundi, au wewe unaona ni mzawa gani anafaa kupewa nafasi katika benchi la ufundi la timu ya taifa Tanzania?
Atafutwe hata yule Felix Minziro. Mimi kwangu Minziro naye anafaa kuifundisha timu ya taifa. Yule kocha aliyekuja timu ya anayefundisha saizi JKT Tanzania, yule kocha anafaa kabisa kuwa kocha wa timu ya taifa. Tuachane na hawa makocha ambao wameshindwa kutupa kitu. Tokea hao makocha waanze kufundisha hii timu ya taifa hatujashinda mechi yoyote. Mimi naona tatizo ni kocha, na ndio maana leo umeona tumecheza mpira mbovu mbovu kabisa. Hicho kikosi alichoingia nacho kipindi cha kwanza, tungeanza nacho kipindi cha kwanza kile. Hicho kikosi.